Vipi? Mambo vipi? Kwanza nataka wote muweke mikono juu. Wote muweke mikono juu. Kule nyuma nataka mikono juu wote. Alafu nataka tujipigie makofi matatu makubwa sana. Twende. 1, 2, 3. Nimewapongeza wanangu, mmetisha sana, mmekuja kwa wingi, mmesupport uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Kongole kwenu wanangu. Sasa kwa sababu ya muda na nimearifiwa hapa na Azam TV, tukio hili liko live kupitia Azam Sports 3. Sasa hivi Afrika na dunia nzima inatazama kutokea hapa Mbagala Zakhem, wananchi tukifanya balaa letu. Kwa hiyo tutakimbia haraka haraka kwa ajili ya muda kuelekea matukio. Nina kazi kubwa tatu hapa za kufanya. Kazi ya kwanza ni kumleta kiongozi wetu mkubwa ambaye tumekuja naye kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya leo. Kazi ya pili ni kuwatambulishia kwenu baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na sio tunawatambulisha, watakuja hapa kuunguruma kidogo, wanangu mfurahi. Hapo si fresh eh? Si fresh. Sasa la mwisho nitawaambia nikiwa nafunga. Kwa sasa hivi, kwa sababu tunao wazee hapa, tumlete kabisa kiongozi wetu, na naomba shangwe kubwa tukimkaribisha kwenye stage makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Arafat! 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 Rais, rais. Piga shangwe kwa makamu wa rais wewe. Asante sana DJ baba, asante baba. Bado bado wanangu mzuka, subirini kwanza tumalizane na hawa wazee alafu tuwashushe tuanze kuenjoy, si ndio? Kwa twende ado ado. Bwana, mmemwona mzee Mpili eh? Mmemwona mzee Mpili? Asante sana. Karibu sana makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Alikuwa na mikutano mbalimbali leo, lakini ameona vibe lenu akaniambia ALLY nakuja na mimi kuwasalimia wananchi hapo Mbagala. Amefika vice. Makofi mengi kwake bwana. Sasa kabla sijamkaribisha makamu wa rais azungumze kidogo na tumruhusu aende, tunaye mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kimsingi ndiyo mwenyeji wetu hapa, aweze kuzungumza kidogo, atukaribishe, alafu tukaribishe baraza la wazee lizungumze kidogo, alafu tumkaribishe sasa makamu wa rais. Wakimaliza hapo, twende kwenye upande wa burudani. Makofi mengi wakati ikimleta mratibu wetu wa Dar es Salaam mzee wetu Shabani Mgonja. Karibu sana.
Wananchi, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, wakuu wa idara mbalimbali za klabu ya Yanga, wazee wetu wa klabu, waandishi wa habari, ndugu zangu wanayanga wenzangu, kwanza nimefurahi na hongereni sana wana Dar es Salaam.
Mtu hajawahi kuvaa jezi ujue.
Makamu alipotukabidhi jukumu hili tulijiamini mbele yake, na leo tunadhihirisha kwamba Dar es Salaam tunaweza. Lakini makamu, nikuombe kwamba mratibu njoo hapa. Ninaye mratibu wa Pwani ambaye ametoka Pwani kuja kuniunga mkono ama kuungana na wana Dar es Salaam. Karibu sana ndugu yangu mratibu wa Pwani, hii ndio Dar es Salaam na hongereni sana wa Dar es Salaam. Nashukuru sana kiongozi.
Asante sana. Sasa tukaribishe baraza la wazee, mzee wetu Msumi aweze kutusalimia na atupe. Nimkaribishe mzee Msumi na atupe neno la wazee, kwa sababu kuna shughuli mbili zinaendelea hapa. Tuna shughuli ya wiki ya mwananchi ambayo kilele ni tarehe ngapi?
12 pale Benjamin Mkapa. Alafu baada ya kilele cha wiki ya wananchi tuna shughuli nyingine tarehe 16. Tuna shughuli nyingine tarehe 16 dhidi ya nani? Tuna kazi na Viola tarehe 16. Na leo nimesikia maneno yao kabla sijamkaribisha mzee. Jana tumetangaza kwamba msimu huu sisi kama Yanga, msimu huu sisi kama Yanga tunakwenda na formula moja tu. Tunakwenda na formula gani? Tunapiga kichwani tu, kwa sababu tumegundua wenzetu ni sugu. Mtoto sugu sasa umpigi tena sehemu za chini, unapiga. Sasa tulivyoongea hivyo hatukumtaja mtu jina, lakini isivyo kawaida kuna mtu akajishtukia akauliza, tuje tuulizwe sisi Yanga tunapiga kichwa kipi? Si mmemsikia kwamba tumjibu tunapiga kichwa kipi? Sasa naomba leo kupitia hapa jukwaa la Zakhem nimpe majibu yake. Mko tayari? Mko tayari wananchi? Mko tayari? Sisi Yanga huwa hatulali na deni. Ukijishtukia, ukileta jileta mbele, tunapita na wewe mazima. Tulivyosema tunapiga kichwani, tulimaanisha shughuli zote za msimu wetu, kuanzia mechi ya wiki ya wananchi kwenda kwenye ngao Champions League mpaka kwenye ligi. Hatukummention mtu jina. Sasa wewe ulijishtukia, ambaye unataka kujua tunapiga vichwa vipi, nendeni mkamwambie wewe, Yanga wamesema watapiga vile vichwa viwili nyuma ya mgongo. Tutapiga vichwa viwili nyuma. Sasa vitafute. Akafanyaje? Tumkaribishe mzee Msumi aweze kutusalimia.
Yanga oye! Yanga oye! Hapa mimi nimepewa muda mchache, lakini nitaongea machache. Ombi langu kwenu wapenzi wanachama wa Yanga, kikubwa naomba ushirikiano miongoni mwetu. Tukishikamana, ile kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko itafanya kazi. Tukitengana tuta udhaifu. Lakini lingine niseme, najua hili ndio mlokuwa mnalihitaji. Je, mnasema basi au tuongeze kipigo? Tuanze na nani? Basi naomba tarehe 16 tukajaze uwanja. Kila mpenzi, kila mwanachama tukajaze uwanja. Na kubwa na washukuru wakazi wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Makamu hapo, ukiangalia kushoto kwako kumejaa, kulia kwako kumejaa, ina maana kwamba uwanja hautoshi. Sasa uwanja hapo kama hautoshi, twendeni tarehe 12 tukajaze viwanja vyote kama tulivyofanya mwaka jana. Yanga oye!